Jungu kuu halikosi ukoko. Msemo huu wa wahenga unadhihirika katika kata ya Seela Sing'isi wilayani ya Arumeru baada ya mzee wa miaka 90 kuamua kujenga kituo cha polisi, ofisi ya kijiji na ofisi ya CCM kwa fedha zake binafsi kwa kile alichokitaja kuwa ni kumuunga mkono Rais Samia na kumwenzi baba wa taifa hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Mimi ni Ana Kimambo, hii ni M24. Mzee huyo ambaye kwa sasa ni mlemavu wa miguu kutokana na maradhi, akizungumza mbele ya mkuu wa wilaya ya Arumeru Emmanuela Kaganda wakati akimkabidhi majengo hayo matatu, amesema kuwepo kwa kituo hicho cha polisi katika kijiji hicho itasaidia kupunguza vitendo vya kihalifu.
Kwa kweli nashukuru tu, nashukuru kwa dhati na taaluma kunifikia wewe tena sana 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 sana, karibu kwa dhati na viongozi wote asaidiwe na Mungu. Sana sana nakushukuru wewe mwenyewe kunisaidia sauti. Kwa kweli napenda kabisa Mama Samia kwa taaluma ya bidii zake na bidii zake na mkabidhi ofisi kwa taaluma ya mkono wake. Asante, asante, imetosha. Nakushukuru, asante.
Asante sana. Mungu akubariki. Asante sana.
Upande wake mkuu wa wilaya ya Arumeru Emmanuela Kaganda amekuwa na haya ya kusema.
Ninakumbuka ilikuwa ni mwaka jana ambapo alikuja kijana mmoja, sijui yupo leo, anaitwa Omar. Yupo? Alikuja huyu kijana akaniambia nimetumwa na mzee mmoja yuko huko Seela, yuko na Seela. Nikamwambia ehe, anasemaje? Akasema ana ujumbe wako. Nikaita msaidizi wangu mmoja, tukaondoka na Omar. Tulimkuta mzee na mzee alinieleza kilichomsukuma kujenga kituo cha polisi. Akaniambia, mimi napenda amani, mimi napenda utulivu, mimi napenda eneo hili liwe na amani. Lakini akasema mimi nampenda sana Mwalimu Julius Nyerere. Akasema Mwalimu alituongoza vyema sana Watanzania. Akasema lakini sasa nampenda sana rais wa sasa Dr. Samia Suluhu Hassan. Akasema huyu mama anatuongoza vizuri, na mimi nimeamua kumshika mkono Dr. Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo akasema vijana nataka wadumishe amani. Na akasema hapa nimeamua kujenga kituo cha polisi ili kuongeza amani na usalama kwenye eneo hili. Kweli mimi sikutegemea mzee wa miaka 92 afikirie kujenga kituo cha polisi, lakini nilijifunza jambo kwa mzee huyu. Mzee huyu sio mbinafsi. Angekuwa mbinafsi angejifikiria yeye na familia yake. Akaniambia, lakini DC, Chama cha Mapinduzi ndo kimetufikisha hapa tulipo. Na akaniambia hakikisha mnakilinda Chama cha Mapinduzi kwa nguvu zote. Akasema ni chama chenye maono, ni chama ambacho kitafanya Tanzania iendelee kuwa na utulivu. Na akaniambia mimi sijasoma hata darasa moja, lakini zingatia haya ninayokuambia.
Alinitafakarisha sana. Na baada ya kuniambia maneno hayo, akaniambia pia nimejenga ofisi ya Chama cha Mapinduzi ili Chama cha Mapinduzi pia kiwe hapa na wana CCM hawa wakae hapa waweze kujadili mambo ya maendeleo na waendelee kupanga mikakati ambayo itasaidia kuwa na serikali ambayo ni madhubuti. Na akaniambia, ninaomba ufanye haraka nije nikukabidhi haya majengo mawili. Na mimi nikasema nitafanya hivyo. Lakini akaniambia tulipokaa pale, akasema nafikiri pia serikali inahitaji kuwa na ofisi.
Amina.
Ili yale mafiga matatu hayo yakamilike, pana usalama pale kwa kituo cha polisi, ofisi iwepo pale ya kuwahudumia wananchi, ofisi ya serikali, lakini pia ofisi ya chama iwepo. Hayo ni maono ya mzee Kurii.
Mimi ni Ana Kimambo, tafadhali usisite kusubscribe kwenye YouTube channel yetu, andika M24 Tanzania.